Nyinyi wote mulio ndani ya dunia, kama munataka muishi mzuri ndani ya dunia, ifo munisikie na munielewe, mutoke mubyenye muko ndani. Nyumba yako, familia yako, vitu vyako, uongozi yako, population yako, vile vyote mwachililie tena kwa haraka, ili muweze ishi upya na hiyo upya njoo ya kuwatoa mshida na njoo kuwaletea amani yote monde nzima bila ubaguzi yoyote. Nyinyi kunipa serikali yote ya dunia nzima ili mufanye kazi mupya kubadilisha dunia. Ha? Hiyo kazi ni ya nguvu, sio silaha utatumikisha, sio vita. Me ni vita ya mawazo. Mimi naambia kila siku ni vita ya mawazo. Vita ya mawazo inashinda ile vita ya silaha, ile vita kupambana nchi kwa nchi na ugomvi. Nasikia? Inalomba ufikirie, uingie kwenye mawazo mapya, uingie kwenye mawazo nzuri. Ukisha kuya kwenye mawazo mbaya unalumia we mwenyewe. Maana ni kusema mwenye kuwaza katawaza jatanzila kuwaza. Mutu hanyamanze fasi yoyote konayo, anaongea atana nyamanza, naongea tena sana. We peke vyenye vinakuongelesha kandani, vikufundishe mzuri, huo mwalimu akufundishe mzuri, akepima na kufundisha mubaya utalumia. Leta munisikie. Hivi vitu vinatengenezewa kwa akili banda kutoka Motombo. Masikia? Ya kwanza, ili munielewe vizuri, muachililie venye muko navyo, hizo magari zenu, hizo manyumba zenu zenye mutakufaka mwende nazo, mnazipambania kai. Hiyo inchi hautaendanaka nayo, unaipambania kai. Hiyo lugha unapambania watu juu waishi wachunge na vyabo ae. Serikali haulale usiku yote kunazunguruka juu upambanie watu yako ae. Eske naweza kuwa wako napata amani? Weye unalala mopori, unajenga nyumba, kesho unaitoka ndani. Wenzako wanakupambanisha, maadui yako wanakutosha mayo, wanaishi ndani, unalala mpori, umechokea nini? Kukua na kwako hawezi pata amani. Prezida unazunguruka mainchi na mainchi huko unatafuta nini? Amani. Sasa unawaza hiyo amani utaipata? Hautaipata juu ni vyako ukapambania amani kasemu kako kainchi kako, kainchi yako Kongo, kainchi yako ka Rwanda, kainchi yako ka Amerika, kainchi yako ka Uganda, Tanzania. Ule winchi unajikusanyia yako weye mutu haupate amani. Wenzako muko wako wapi wakupambanishe? Biko bako nakuya. Hakuna mtu anaruhusiwa kuwa na amani kwa sababu anaitika awe na vyake. Amani utaitosha wapi? Dunia nzima mtu nayekuwa na ufahamu ako kabuchuruzi kako naikala ndani kusoma kama wazo kako ni mzere sekonde kale kamoto kako njo maana kana kutesa, ako kanyumba kako njo maana kana kutesa, unakaita kako aye hivyo kuita vyako. Hiyo roho mbaya unayo ya kujikusanyako vitu, uwe na nyumba yako, uwe na watoto yako, sa wengine bakuzalaka, uwe na nyumba yako, uwe na kila kitu kako. Njo shida yako, ulishategwa, haujue kimawazo. Kama una ile moto yako ni ya watu yote, umoja inaleta kila kitu, inaleta furaha. Hiyo moto sio yangu, sio ya fulani, haina moto, nyumba haina moto, ni ya watu yote ya ndani ya dunia. Mutaishi mzuri sana. Moto itakuwa ama hiyo gari. Nikisema moto make ni vya kuendea kwa vyote, haiko vyako. Tutabiishi mzuri juu una roho ya upendo kwa wengine. Karibira sio yako, kila matiere sio yako.
Utakamata moto iende yako, ufike kwenye unafika iache mwingine iende yako, ukute mwingine ameshuka mwingine. Umoja ni kitu ya kuchangia, watu wanaishi mzuri. Nyumba watu wote watatengeneza, wenye umekuta ndani watakutengenezea, nao kwenye unafika kutengenezeane vile vile, ukute sie wote mudunia tuna umoja. Vyakula ni vile utavitosha mushambu viletee watu wakule bure. Roho yako iwe na furaha, iwe na amani, uishi bila hadui mudunia, bila ugomvi mudunia, bila chuki na mutu. Hawezi kuwa na vya kupatia amani, eh? Eske mumeelewa? Sie furaha ishatuua, hiyo mateso ishageuka, tunaanza iona hiyo mateso muko ndani ni furaha kwa watu wanayotengeneza mawazo yao vizuri. Kama mutu uko ndani ya dunia ili apate amani, eh? Usikuwe na kwako kujipendelelea, eh? Unaweza tumika kazi ya uchafu, uko na raha, uko na amani. Juu nini? Juu hauna roho mbaya ya kujikusanyia kwa vitu. Uko mudunia me hauna vyako, unaishi hauna vyako. Me watu wengine wanakuforusu kuwe na vyako, me mu mawazo hauna vyako, hauna nyumba yako, haupambane na wenzako mweye, eh? Hauyasikia unapatia watu vitu wanakuya twala, tunyangule makuta tuone venye wako mukazi ya kweli. Kila mtu kuna papia meferi, presida meferi, kila mtu nayetumika kazi yenye sio kuwa ya mikono ameferi, eh? Me utakuta wale watu wako na pana vitu wako na vipana bure, hizo makuta haiko. Sasa utapana papie kufrontiere, umekuwa mtu mubaya, kunjia zingine umekuwa hadui ya wengine, Mnasikiaje pale? Me makuta njiko na bakoroga, hiyo pesa ni muzizi. Kama muzizi haitowe shida itatoka, mtoe zile makuta tuwajengee dunia. Manake tukitoa makuta banki haziko, wapresida haviko, hawa kuuzisha mainite ku barabarani, bamatelefoni habiko. Mnasikia kuna bakia batu wa machakula, wakulima, wakupigiana machakula, waku kwenda mahali wanapenda na hizo magari. Nasikia hizo makuta zikitoka mutapata amani. Mi hamuyue dese kama makuta haiko watu wataishi namna gani. Ndugu wapenzi, sije kwa kuwapambanisha, mimi nakuja ili sisi wote tutoke ndani ya shida tukipenda. Kuko mwenye mimi nanyang'anya vyake hakuna, ni upendo yako itatengeneza dunia, ni roho yake itatengeneza dunia. Usizanie ni yangu. Kuamua kwako kusema hivi ni vya mzuri, hivi ni vya mubaya, tunaendea kwa vya mzuri, njo itaamua kutengeneza dunia vizuri. Kama mupendi, sie wote tutaisha, vizazi vya kutokitokeako vitaisha, sisi wote tutaisha. Ndugu wapenzi, tuelewane, tujenge dunia iwe vizuri kwa watu wote. Bye bye.